Haya, moja kwa moja ningependa tuweze kumpigia huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Peace. Tayari ametueleza kupitia SMS kwamba huyu mume wake
Please enter your complete PIN number.
alimwacha kighafla kwa rental hapo Webuye na akaenda zake. Sasa sijui kama jamaa alimtoroka ama kuna mambo mengine ambayo ilitokea. Kwa hivyo tungependa tuweze kujua na tuone vile tunawasaidia waweze kupatana.
Hello.
Hello Peace, habari gani?
Sana.
Kwanza wewe unaitwa Peace, eh?
Ndiyo.
Alafu huyu mume wako anaitwa Amani.
Ya, naitwa Amani.
Yaani ulitembea tu hapo Webuye utafute tu mtu anaitwa kama wewe.
Hapana.
Ehe, ilikuwa tu ni coincidence, eh?
Ya.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea?
Ilikuwa January ambapo alitoweka tu, mimi nilikuwa kazini, kurudi nikapata hayuko. Kuangalia amechukua nguo kadhaa zake, zingine ameacha. Kumpigia akaniambia ati ameenda kazi.
Akakwambia ameenda kazi.
Ndivyo. Sasa kutokea hapo nimejaribu nikimpigia nikimuuliza ameenda kazi wapi, aniambie exact place, ananiambia tu places tofauti. Sasa nikajaribu kuambia wazazi wake. Wazazi wake pia wamejaribu kumpigia, anasema tu yuko kazi, hivyo tu.
Anasema tu ako kazi.
Ya, anasema tu ako kazi na mahitaji ya nyumba ashughulikii.
Anafanya kazi ya aina gani?
Sasa sijajua kazi alikuwa anaenda, kwa sababu akiwa huku alikuwa anafanya kwa kampuni.
Okay, si ati ni fundi. Kwa sababu mafundi ndio mara nyingi wanatembea tembea. Unajua labda ameenda kujenga kwingine na ama kwingine. Lakini unasema huyu wako si fundi, eh?
Huyu si fundi. Ndio.
Okay, kwa hivyo na pale kwa umesema ni kuanzia Januari, eh?
Kuanzia Januari.
Mpaka wa leo tuko mwezi wa tatu tunaingia mwezi wa nne. Kwa hivyo 3 months hajaonekana.
Yeah.
Okay. Haya, kwa hivyo ungependa tumtafute ili muweze kuona kama ukimpigia anasema nini? Anasema tu yuko kazi, hataki kurudi nyumbani.
Anasema tu yuko kazi atarudi, lakini sasa hata asemi ako kazi wapi, ako kazi gani? Kwa sababu akiwa kazi mahitaji ya nyumba inafaa ashughulikie, lakini hashughuliki.
Na pia nimeona hapo umeandika uko na mimba ya miezi 5, eh?
Ndio.
Anajua hivyo.
Anajua.
Na huenda ikawa labda ametoroka hii mimba ama hana shida yote wewe kuwa na mimba.
Sasa sijajua, ndo nilitaka aniambie nijue msimamo wake ni gani. Ndio.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 3.
3 years, eh?
Yeah.
Na huu ndio mtoto mnamtarajia wa kwanza.
Ndio.
Ah, okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute na tuone kama mtapatana, eh?
Ndivyo.
Haya, usikate simu tafadhali, na nikikupatia nafasi uongee kwa sauti, na kupata sauti yake uko chini kidogo, eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo. Peace. Sasa tunatafuta Amani.
Amani.
Tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi ningependa kumpigia Amani baada ya kuongea na Peace. Kumbuka Amani aliacha Peace akaenda zake, anasema alienda kazi,
Please enter your complete PIN number.
lakini hadi wa leo hajaweza kurudi. Sasa Peace hana amani.
Hey.
Kwa hivyo acha tutafute Amani ili Peace awe na amani.
Halo.
Amani, habari gani ndugu yangu?
Eh, mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh,
Si unajua Radio Jambo?
ya.
Wewe kwa nini umeacha mke wako umeenda zako ndugu yangu na mke wako anakuhitaji?
Mi sijaenda zangu, ni vile nilimwambia naenda kazi penye nilikuwa nafanya kwa hiyo kampuni, pesa haikukuwa inatosha mahitaji. Sasa akaniitia kazi ingine, ndio nikaenda huko Kakamega kazi.
Sasa nilikuwa nimemwambia ndarudi mwezi wa 4
Mhm.
nikirudi kujenga nyumba.
Ah. Kwa hivyo ile kampuni ulikuwa unafanyia Webuye ndio imekutuma Kakamega?
Na
Ah, okay. Uh-huh.
walini transfer nikaenda huko Kakamega, ni ya Power Gas.
Mm. Mm. Unaona kupatia mpaka mahali pa kulala na kila kitu.
Nilienda tu naishi tu na mwenye natumia.
Oh, okay.
Tunakaa na rafiki yangu tu.
Oh, unakaa na rafiki yako.
Yeah.
Lakini mkako anasema hata kutuma kakitu jamani, amekaa miezi 3 sasa hivi. Hujatuma kitu. Hmm?
Huwa natuma.
Uko sure?
Yeah.
Si Peace yuko hapo kwa line. Peace.
Yes.
Mzee anasema kumbe amekuwa akikushughulikia na ni transfer tu, alipigwa transfer kidogo pale Kakamega.
Alitumako tu shilingi 300 mara moja.
Mm.
Tangia aende alituma tu shilingi 300 hiyo Januari.
Haya, ongea na yeye, yuko hapa.
Melki. Sasa wewe kwa nini unadanganya, unashinda ukimdanganya, unadanganya utakuja, utakuja na hata haushughulikii mahitaji.
Hapana, mi ndakuja, wewe kuwa tu mpole, nakuja hii mwezi. Nakuja tujenge nyumba.
Na sasa kwa nini haukuniambia ukitoka nyumbani ati umepigwa transfer?
Sasa ujue wewe nikikwambia ungeelewa, ungenielewa, ungesema kwa nini tu wakutoe huko wakupeleke huko.
Mimi ningeelewa, wewe ungeniambia tu amekupiga transfer, mimi ningeelewa.
Hapana, wewe unielewi, utaki kunisikia.
Sababu sasa wewe unatoka tu, mimi sijui uko wapi, sijui unafanya kazi gani, niko tu.
Mimi niko kazi tu, hiyo kazi yako yenye nilikuwa nafanya, na ni vile hii miezi 2 niliwaambia waniwekee pesa, ndachukua tu zote na nakuja tunajenga nyumba, nataka tutoke kwa rento.
Sasa mimi ndakula nyumba utajenga.
Ghost bana, tulia. We Peace.
Sio hivyo.
Peace. We unaua Ghost na kicheko. Unaambia mzee ati kama utakula hiyo nyumba anataka kujenga. We,
Sasa kwa sababu saa hii niko mjamzito, siwezi enda kufanya kazi yoyote, niko tu.
Okay, Amani.
Sasa nitakosa.
Yes.
Kuna vile hiyo hata kama unapanga kujenga, Kuna vile unaweza saidia familia yako, kwa sababu imagine ni mjamzito, ulituma tu 300, Sasa unataka ishi namna gani ndugu yangu?
Nitamshughulikia.
Utatuma kitu.
Yeah.
Tafadhali mtumie kitu hata leo na labda baada ya siku nyingine tena, ili aweze kuwa na pesa ya mahitaji ya kila siku. Unajua ni mjamzito, unajua hivyo eh? Lazima ushughulikie mke ambaye ana mimba tafadhali. Kwa hivyo unatupatia hakikisho kwamba kuanzia sasa hivi unamtumia pesa ya matumizi.
Yeah, ndamtumia leo.
Unamtumia leo eh? Kwa hivyo usipotuma leo, kesho tutumie SMS hapa tukupigie tena.
Yeah.
Na usizime simu yako.
Ni sawa.
Sisi tutakutafuta tena kesho. Peace.
Yes.
Umepata amani.
Yeah, nimepata amani.
Umetulia sasa.
Ndio.
Hauna wasiwasi nyingine tena.
Sina wasiwasi.
Kwa hivyo baada hapa ningeomba umpigie tena ili muweze kuongea hata zaidi eh?
Ndio.
Haya, ambia Peace Amani wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Matamu, maneno matamu.
Amani.
Yes.
Sasa mimi nakupenda kama nyama choma, lakini wewe ushughulike.
Haya.
Ndio tu.
Haya, Amani, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Peace, mwambie.
Hello my dear.
Yes.
Mi nakupenda. Nakupenda tu sana, si ati nimekutoroka. Ni vile nimeenda tu kazi lakini nitarudi.
Ni hiyo tu.
Amen. Nimeona, nimesikia hata Jogoo amekubali kwamba mnapendana. Umesikia Jogoo akiwika hapo nyuma. Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. Tafadhali Amani, patia Peace Amani, tafadhali mtumie kakitu ili aweze kushughulikia mahitaji yake.
Yeah.
Na pia umpatie habari kuhusu mipango yenu, usimfiche mambo mengine ili mjue vile mnapanga panga mambo yenu pamoja.
Haya.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.
Haya.
Okay, sio imeenda vizuri.
Ah, kabisa.
Amani na Peace wameweza kupatana.
Ni kweli.
Lakini kuna jambo fulani ambalo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana, ambayo inaambatana na hiyo patanisho. Na ni jambo ambalo nimesikia na watu wengi. Kuna baadhi ya wanaume wakitaka kufanya mambo fulani na wanashuku kwamba mke wao atapinga ama mke wao atakuwa na wasiwasi kuhusu hiyo mpango, huwa anamficha. Haambii bibi, anasema hii siwezi mwambia, naenda kufanya labda ni biashara fulani, ama labda ni kazi fulani, ama labda ni kununua kitu, labda unataka kujinunulia kagari kingine ka soft soft hivi, lakini unashuku mke wako ataleta shida, anasema sasa hiyo gari hiyo nitakula gari. Umesikia huyo anauliza, kwani nitakula hiyo nyumba? Na wewe unataka kupanga panga mambo yako kama mwanaume. Kwa hivyo ningependa kuuliza mashabiki, je, ni sawa wakati mwingine kuweza kujiamulia mambo yako wewe kama mwanandoa pale bila kumjulisha mwenzako ili uweze kufanikisha? Kwa sababu kuna partners wengine nao kazi yao huwa ni kuharibu tu. Wewe unataka kuendelea lakini anataka tu kuharibu tu. Unataka kujenga nyumba, mke wako anasema sasa hiyo nyumba ni ya nini? Si tuko kwa rental hapa. Hiyo nyumba kubwa itakusaidia na nini? Si utakufa tu alafu uache hapa. Sasa huwezi endelea kama mwanaume, huwezi endelea.
Hati utakufa.
Utakufa uache hiyo nyumba. Na wewe unahitaji nyumba.
Gidi, nakupata vizuri sana. Kuna baadhi ya watu katika mahusiano, yani you take a decision, wewe unakuja unamsurprise kwa sababu ukimwambia you will never move. Hautafanya hiyo kitu ambayo unataka.
Hebu nipate maoni yako msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975.